Alex, kuna njia mbili, yaani inavyoonekana Yusufu Kagoma hakutaka kuonekana kwamba yeye labda aliomba kutojiunga na Young Africans. Yanga pia hawataki kuonekana kwamba wao walishindwa kwa Yusufu Kagoma. Umeelewa? Kwa nini huyu mchezaji alikuwa tayari ana matatizo lakini Simba ilimweka kwenye kikosi? Ni kwa sababu hayo makubaliano binafsi yalishafanyika, kwa sababu kesi ya Kagoma kwenda kwenye TFF ilienda kabla ligi haijaanza. Baada ya Kagoma kufanya ile interview kuzungumza kwamba masuala ya kifedha ndo alimfanya asijiunge na klabu ya Young Africans, ndo akajiunga na Simba. Baada ya ile interview tu ile ndo kesi ikapelekwa na Young Africans. Lakini ukirejea nyuma kwenye nukuu ambayo nimeiona imeandikwa Mwigulu Nchemba, inaonyesha ni kwamba tayari mchezaji kabla hajaenda kusaini na Simba alishafanya makubaliano na uongozi wa klabu ya Young Africans, na sababu kubwa inasemekana ni nafasi. Kwa walivyoona kuna nafasi ya kwenda kujiunga na klabu ya Simba, ngoja ni kwa hapa kulikuwa kuna issue ya kutaka kuonyeshana ubabe, kwa sababu Yusufu inavyoonyesha ni kwamba labda alichokizungumza Yusufu inawezekana sio kitu ambacho Young Africans walikipenda. Inawezekana ikawa ni ukweli kwa upande wake, lakini inawezekana wao hawajakipenda, ndio maana akataka kufanyaje, kwenda kuleteana ya make. Na hiyo kesi ingeenda, maana yake isingekuwa inamuhusu Simba. Ilikuwa inaenda kumhusu Yusuf Kagoma na Yanga moja kwa moja. Simba ilikuwa haimuhusu kabisa, kwa sababu Simba wamemsajili mchezaji kama free agent, sio mchezaji ambaye amehamishwa yeye na timu yake ya Singida.
Baada ya kumalizana na mgogoro na timu yake.
Kwa hiyo maana yake alikuwa anaenda kama mchezaji huru, kwa hiyo Simba wasingehusika, ila kesi ilikuwa ni Yusufu na klabu yake.
Lakini hapa Goma.
Dimbani. Dimbani.